Biashara tunauza biashara Masai sema.
Anachunga ng'ombe kwao huko.
Unaruka kama hivyo, unaruka. Luka luka, mheshimiwa afisa wa utamaduni, simama hapo mbele uruke. Haya, luka luka luka. Wasafi Jogging mpo? Mtakutafuta timu. Haya, Kivinje Jogging unaruka. Levo safi. Kilwa Masoko Jogging. Na goli. Si ndio? Haya, luka luka, wana mazoezi. Tumelisi. Tumelisi. Luka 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 luka. Ni lazima tuhalisishe. Sisi ni vijana wa taifa la leo. Wasafi! New generation! City vibe. Usikae chini wewe mwana mazoezi, inuka hata urukeruke. Mabingwa wa nchi Yanga mpo? Mabingwa wa nchi Yanga mpo? Wa kimataifa Simba mpo? Luka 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 luka.
Unapozungumza Tanzania ni lazima utaje Kilwa, ndo kitovu cha utalii. Kilwa imeingia katika urithi wa dunia, na ndio maana kuna ofisi zetu za maliasili na utalii. Lakini pia kuna vijana wale wameanzisha ile info inatuongoza vizuri. Nasema nendeni Kilwa kumenoga. Mungu ametupa.
Mali nyingi za urithi katujalia utajiri, mawe ya sementi na gesi. Tuna miji msipinge histori, mijapo moni Songo, Mnara, Kivinje, Kipatimu na Kisiwani, mwambao wa bahari ya Hindi, samaki hatari, mali ghafi, ndondi, ndindi, misitu kwa nyama pori, wa kwanza kutumia sarafu, mji wa histori cheki yamejaa magofu, karibuni watalii tena neme imejaa korosho, tunapiga dunge naro mashujaa, nenda kauone Kivinje na Ndete, vita Majimaji, Kipatimu amejipanga, ane kisima cha jadi na mwendo wanaita mbanga, kaoneni pango la ndege lihmali yao kila aina, mlima Vibwengo Pandawe nimetaja jina, asili tuna ngoma bora, Beni Mchekeche na Ngwanda, Supa Majembe Mbora, Umeta Mbendu Malimba. Nataka ntangaze Kilwa tuna maeneo ya utalii, tatizo la ufukara linanishusha msanii, nani ataniunga mkono? Nani ataniunga mkono? Nataka ntangaze Kilwa tuna maeneo ya utalii, tatizo la ufukara linanishusha msanii, nani ataniunga mkono? Nani ataniunga mkono? Zabu ya samani muhuri wake ulihusika na Alishi Kisiwani, mpigaji Ibn Batuta. Maeneo ya kuvuka Kivinje kuna dhalula, bandari zenye uhakika, masoko mpaka Mtandula, njia za chini chini unapita unatoka mkavu, japo zilianza barini zikaenda mpaka nchi kavu. Acha nkusimulie kesho kajone mwenyewe, unyayo wa mtu juu ya jiwe, Songo kaa ucherewe. Nenda Mtenga Shari panda, wamepewa utukufu, wana karama kweli wa miujiza masharifu. Mungu hajatutia madhambi, tukisema tu tunapata. Tuna maeneo ya maombi wenyewe tunaita vikuta. Songo songo mambo dede du, cheki na kule pipo, unapanda ndege juu unakwenda bure. Kilwa jamani kivumbi, mambo yote huku ndo alikufa nenga kumbi ama unji bini unuku. Nataka ntangaze Kilwa tuna maeneo ya utalii, tatizo la ufukara linanishusha msanii, nani ataniunga mkono? Nani ataniunga mkono? Nataka ntangaze Kilwa tuna maeneo ya utalii, tatizo la ufukara linanishusha msanii, nani ataniunga mkono? Nani ataniunga mkono? Tangu zamani Kilwa sisi hatuna gubu, japo Mjerumani alitawala na Mwarabu, tunasifika mani toka enzi za mababu, wakarimu na watani, Kilwa sisi hatuna tabu. Ni wilaya ya kiasili kubwa ya pili hapa nchini, ina majimbo mawili, kusini na kaskazini. Mji mtukufu uliojaa historia, makaburi ya watu warefu, tupo kwa urithi wa dunia. Ushahidi na wapaga nasema huku na kitu, kaoneni makangaga boko anavongea na mtu. Tuna mboga msipinge, subiri niwape fununo singino, wanaita mronge ukila ukumbuki kwenu. Makabila yapo japo hapo wenye kambi pwani, kuna mchanganyiko juu wazawa wa matumbi. Hii ndiyo Tanzania ninayoizungumza, Tanzania ya watu wa kazi. Mnamsikiliza Tizo anavyoipamba Tanzania na Kilwa. Ndiyo maana nikawaambia nendeni Kilwa kumenoga, sikubahatisha. Sasa hizo ni sifa ambazo umetajiwa, nenda ukashuhudie. Asanteni sana.
Kwa watatu. Haya, abaki aishie hapa ndugu yetu. Wanaosema abaki. Haya, nendeni wote. Wote wanne fainali. Tunamtaka wa kwanza, wa pili na watatu. Mmoja atachapa lapa. Tatoka mmoja, mtabaki watatu. Watatu mtachuana fainali. Kali sana ngoma kali. Studio unatafuta unachezaje? Tafuta unachezaje alafu unaipiga pitch kidogo hapo unaiongezea. Haya. Si ni lazima tutembelee hifadhi ya Pindiro. Sawa sawa, tukaone viboko weupe, viboko albino. Studio kwako. Changamsha, ichangamshe. Changamsha. Wamebaki wanne. Achague nani nyimbo? Wanaocheza wanachaguaje wao? Hapana. Hapana. Kila mtu atataja nyimbo yake hapo. Hapo kila mtu atataja nyimbo yake. Wakati huu akina dada mnajiandaa. Twende na muda. Haya, twende kazi, twende kazi. Makofi mengi mengi kwa washiriki wetu. Tunataka kusikia makofi. Haya, wote huku tunashangilia.
Franco, Franco, Franco. Haya, asante. Makamisa wetu hapo, lakini nyie ndo mtakaopiga kula. Hiyo simu imerushwa kutoka kule na huyo hapo mwenye simu huyo hapo, huyo huyo. Haya, tuanze na wewe. Haya, tuanze na hapa baba mnenguaji. Abaki aishie. Wanaosema abaki mikono juu. Wanaosema aishie. Haya, tuje hapa. Abaki aishie. Si wamebaki watatu. Hii sasa ni fainali. Tafuta taalabu moja. Zungusha uno tuone. We cheza tena, cheza. Cheza tena, cheza. Cheza baba, cheza. Wanaitwa level safi. Zungusha, zungusha, zungusha. We Franco, we. Twende. Twende. Cheza wewe, cheza. Zungusha kiuno chako. Haya, inatosha, inatosha. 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 Twende tuanze. Ngoma hiyo hiyo. Hapo kila mtu anacheza kivyake. Sasa nyinyi shauri yenu, lakini duara mtajua nyinyi. Wewe. Shika, haya shika. Asante. Haya, njoo tuanze na wewe. Njoo, njoo. Nyumba ndogo, twende tuone kazi. Haya, twende sasa. Waonyeshe kwamba umerisi na wewe utawarithisha. Haya, twende kazi, twende kazi. Wewe. Twende. Wewe. Wewe. Haya, mshindi na twende. Asante. Haya, njoo mwenyewe, njoo. Tuanze na wewe, njoo. Wanaosema ishie, wewe baki kwa wewe tu wewe. Njoo, njoo. Wanaosema baki. Zungusha. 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 Wewe. Zungusha wewe, zungusha. Usimalize utamu. Usimalize utamu. Anafaa kuwa wa kwanza, mikono juu. Wanaosema anafaa kuwa wa pili. Wanaosema anafaa kuwa wa tatu. Sawa. Ngoja kwanza.
Namna gani? Namna gani?
Wekeni chupa. Haya. Tunataka kujua nani tutakutafuta hapo wapi? Jamani, sasa natoa tangazo kwamba wakati shindano linaendelea asiingie mtu yeyote kwenye eneo hili, sawa sawa? Sogea huko pembeni, video ziendelee kuchukuliwa.
Hapa wilaya ya Kilwa tunavyo vivutio vingi vya utalii. Sisi ni matajiri wa vivutio vya utalii, kweli si kweli? Tuna hifadhi ya Pindiro ambayo ina msitu, lakini pia ina viboko weupe, viboko adimu kabisa ambao hawapatikani sehemu nyingine, viboko wenye mbwembwe nyingi wanaotambua mgeni amekuja, wanamkaribisha na kumuonyesha onyesha manjonjo pale, lakini pia mgeni akiaga na wenyewe pia wanamuaga. Na mimi nitumie nafasi hii kuwaalika wananchi popote pale walipo kuja kufanya utalii hapa wilayani Kilwa. Kilwa ni pazuri kama tunavyoona vijana wetu hawa na wenyewe wanachangamka, ni wachangamfu. Nafurahi kusema kweli, huwa nafurahi sana nikiwaona vijana wenzangu mnachangamka. Niwaambieni vijana wenzangu kwamba hii fursa ya utalii katika wilaya yetu bado hatujaitumia ipasavyo. Watalii wanapokuja hapa, sisi kwetu ni uchumi. Tuna vitu vingi ambavyo tukivifanya tutakuwa tumejitengenezea ajira. Unaweza ukatengeneza bidhaa ambazo watalii watapenda kuvichukua.
TFS wilaya ya Kilwa tumeandaa tamasha ambalo lengo lake kubwa ni kuhamasisha utalii wa ndani. Kama tunavyojua, wilaya ya Kilwa ni miongoni mwa wilaya ambazo zimebarikiwa kuwa na vivutio vya aina mbalimbali. Vipo tunavyosimamia sisi TFS, lakini vipo ambavyo vinasimamiwa na taasisi zingine kama TAWA. Kwa hiyo sisi kama wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, ili kuendeleza au kuhakikisha utalii unakuwa na tija kwenye uchumi wa nchi, tumeandaa tamasha hili ili tuweze kuhamasisha wananchi wajitokeze katika kutembelea vivutio vyetu vya utalii. Tamasha limeshirikisha watu wa aina mbalimbali. Tunao watu wa jogging clubs, tunao wananchi, tunao watumishi wa serikali mbalimbali. Kwa hiyo tumejaribu kuchukua watu wa makundi yote ili tuweze kuwa na idadi kubwa ya watu na hadhira kubwa, ili ujumbe wetu uweze kufika wa kuhamasisha utalii wa ndani. Na tamasha lilianza asubuhi kwa maandamano ya amani ambayo yaliongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Zainabu Kawawa. Na baada ya maandamano ya amani tulielekea bichi kwa ajili ya kufanya usafi. Kama unavyofahamu, maeneo ya bichi ni miongoni maeneo ambayo yanapata uchafu mwingi kutokana na kupokea watu wengi wanaopenda kupumzika. Kwa hiyo tumeokota vyupa kule na kupeleka kwenye maeneo ya majalala, kwenye maeneo yanayopokea taka.
Kwa jina naitwa Abdalla Amadi Maulidi, ni muongoza wageni au tour guide, lakini ni manager wa kituo cha mawasiliano Info Center hapa Kilwa Masoko. Kwa kweli tukio mimi naona leo ni nzuri sana na limehamasisha sana jamii na limeinvolve kwenye jamii jinsi gani wanaweza kushiriki. Kikubwa zaidi kimefanya ifanikiwe, aliwashirikisha wadau, TFS iliwashirikisha wadau kimjumla, kwamba jamii zote kwenye vikundi vya jogging, mpira wa miguu, wadau wa mtaani, hili neno limeweza kufanikiwa. Hadi hapa tunaongea 98% limekuwa liko sahihi na limeendana. Lakini yote kwa sababu waliona kumbe kuna fursa ya kuwashirikisha wadau ili liweze kutangazika au liweze kufanyika. Kwa kweli kama haya matukio yakifanyika na wengine wakiiga kama hao ambao wamefanya TFS, kwa kweli itakuwa ni kitu kikubwa sana na utalii utakuwa umefika mbali sana.
Jina naitwa Nurdin Bakari Omali, ni afisa utalii msaidizi TFS Kilwa. Siku ya leo tumeandaa tamasha kubwa kabisa kwa kushirikiana na wadau kwa ajili ya kufanya promotion ya hifadhi yetu ya mazingira asilia ya Pindiro iliyopo kijiji cha Makangaga ambayo ina sifa ya kuwa na viboko albino. Kwanza mapokezi ni makubwa sana ya hatua yetu ile ya tarehe 25 ambayo tumeiandaa Juni, lakini mpaka sasa hivi bado tunaendelea kupokea booking. Mwisho wa booking itakuwa ni tarehe 20.
Na mfumo wa malipo tumegawana vitengo kwamba wenzetu wa Tourism Information Center wanapokea booking na wanapokea michango pia, lakini ukienda Kilwa Masoko Jogging Clubs wao wanapokea michango hususan ya vijana wa jogging. Lakini ukija ofisini kwetu TFS pale ofisi ipo wazi mpaka tarehe 20 tunapokea michango. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote, wana Kilwa wote, wana Kusini wote ambao wangependa kuwa na sisi waende wakafanye malipo kwa ajili ya tarehe 25, tukale nyama choma, tuone vivutio. Usafiri utakuwa uhakika kwenda na kurudi kwa gharama hiyo ndogo sana ya 15,000 kwa washiriki ambao tumekuwa nao leo siku ya tamasha. Hili swala ukiangalia upande wa management imeridhia kabisa kwamba swala hili liwe swala endelevu, kwa sababu ukiangalia upande wa bichi ambao tumekuwa tumefanya usafi, tulikuwa tunafanya usafi wa vyupa vya plastiki ambalo ni tatizo kubwa na ni tatizo la kiulimwengu. Kwa hiyo management imeridhia kabisa na imewaalika wadau wengine kwamba tutakutana ili tufanye arrangement ama mipangilio ni namna gani swala hili liwe la kuendelea, kwa sababu ni muhimu sana kwa mazingira yetu.